Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ya Abdallah, qad tamut wala yughlaq kitabuk, qad tamut wa tudfanu fi qabrik, yuktabu lak wa yuktabu alayk biatharik. Ewe mja wa Allah, qad tamut wala yughlaq kitabuk, huenda ukawa umeshakufa na kitabu chako kisifungwe. Qad tamut wa tudfanu fi qabrik, umeshakufa na ushazikwa ndani ya kaburi lako. Yuktabu lak wa yuktabu alaik, huenda ukaendelea katika daftari lako kuandikiwa thawabu na huku umekufa, na huenda ukaendelea kuandikiwa madhambi na huku umekufa. Biatharik, yote haya ni kutokana na athari yako wewe mwenyewe. Bima tarakta, kwa yale ulioyawacha wewe mwenyewe. Walidhalik ya Abdallah, kwa ajili hiyo ewe mja wa Allah, ihris ala an la tatruka illa khaira, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuwa na pupa juu ya kuacha jambo lililokuwa la kheri. Uhakikishe uache athari iliyokuwa nzuri. Fi baitik, uache athari ndani ya nyumba yako iliyokuwa nzuri. Maa jiranik, uache athari nzuri na majirani zako. Ma ikhwanik, uache athari nzuri na ndugu zako. Ma ikhwani jamii, uache athari nzuri na ndugu zako wote Waislamu. Ihris, kuwa na pupa, ala an la tatruka illa khaira, uhakikishe huwachi isipokuwa unawacha mambo ya kheri matupu. Fa innak ma tadri wallah, ama kwa hakika hufahamu wewe. Faqad tuftahu alayka abwabu alhasanat wa anta musajja fi qabrik, yuktabu lak ajru as-salah, ajru qira'ati al-Quran, ajru dhikri llah subhanahu wa ta'ala, lianna hadha man iqtada bik wala zala hayyan yaf'alu hadha, kwa sababu hufahamu umefungua juu yako wewe mwenyewe milango ya thawabu, na hali ya kuwa wewe tayari umekufa, uko ndani ya kaburi lako, yuktabu lak, lakini unaendelea kuandikiwa thawabu. Ajru sala, malipo ya sala, malipo ya kusoma Quran, ujira wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna hunak, kwa sababu ibada zote hizi na nyinginezo ilikuwa wewe ukizitekeleza. Wala zala hayyun, na wala hukuacha wakati uko hai. Yafalu hadha, ilikuwa ukidumu juu ya kufanya kheri mbalimbali. Sasa unapokufa unaendelea kupata ujira mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad yakunu al-aks waliyadhu billah, na huenda ikawa ni kinyume, baada ya kupata thawabu ukaendelea kupata madhambi. Tuktabu alaik, daftari lako likaendelea kupata madhambi na huku wewe umekufa. Tuktabu alayka sayiat wa anta musajja fi qabrik, Liannaka dalalta nnasa alaiha, tayari umekufa, daftari lako likaendelea kukupatia wewe madhambi, unaendelea kuandikiwa madhambi, na hali yako wewe umekufa, uko ndani ya kaburi lako, kwa sababu wewe ulifanya madhambi na ukawahamasisha watu watende madhambi. Sasa daftari linakuwa ni dhidi yako. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Unzur ma qaddamt lilakhirah. Tunatakiwa tutazame, tujichunguze, kitu gani tumekitangulizia sisi katika akhira yetu. Walitandhuru nafsun ma qaddamt lighad, na nafsi inatakiwa ijichunguze na kuangalia imejitangulizia nini hiyo nafsi na kesho, imejitangulizia nini nafsi na siku ya Kiyama. Fakir khair wala shar, mtu anatakiwa afikirie, ajionee huruma, amejitangulizia kheri au ameitangulizia shari. In kana khair, ikiwa umejitangulizia kheri, basi zidisha kufanya kheri, dumu katika kheri na umuombe Allah athabat. Na ikiwa sivyo, upo katika maasi, tub ila Allah, basi haraka watakiwa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tunamuomba kwa majina yake yaliyokuwa mazuri na sifa zake za juu atuwafikishe kudumu katika ibada. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.